Karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado. Mara nyingi watu tumekuwa hatuna utamaduni wa kutumia vitu vya asili ili kujikinga dhidi ya maradhi mbalimbali, lakini pia ili kuhakikisha afya zetu zinaimarika. Sasa hapa nimekusogezea faida za kutumia mbegu za matikiti maji kiafya, lakini pia hii itakusaidia sana kuhakikisha unaimarisha mfumo wako na kuzidi kuwa safi kabisa bila tatizo lolote. Wataalamu wanazidi kutushauri ya kwamba pindi unapokula tikiti maji lako, basi hakikisha unatafunia ndani hizo peke au unazimeza. Hii itakusaidia sana. Pia ni tiba nzuri kwa wale ambao wanasumbuliwa na kisukari, basi hii inapunguza kwa asilimia kubwa sana sukari iliyoko katika damu, lakini pia inaongeza nguvu ya ubongo, yani wanasema power of brain. Hiyo ni kwa lugha ya Kiingereza. Hivyo kama utazitumia basi hizi ni hakika ya kwamba utakuwa strong sana na utakuwa vizuri sana kwenye masuala yanayohitaji matumizi ya akili. Lakini pia ni tiba nzuri sana ya wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya mgongo kuuma, basi hii ni tiba nzuri sana inasaidia. Lakini pia ni tiba nzuri sana ya kansa ya mbalimbali ambazo huwa zinatokea ndani ya miili, hii inakwenda kupunguza. Pia hufanya mifupa kuweza kuimarika vizuri zaidi na kuwa katika hali ambayo inastahimili vizuri uzito wa mwili, kwa sababu endapo basi mifupa yako haitakuwa imara na uzito wa mwili ukawa unazidi kuongezeka, ni dhahiri ya kwamba utakuja kusumbuliwa sana na tatizo lile la mifupa kuuma na kupata shida sana kwenye upande wa miguu. Miguu inakuwa inaelemewa, hivyo unaweza ukajikuta hutembei kabisa. Lakini pia ni tiba nzuri sana kwa masuala ya kiafya, mfano kama upande wa haja ndogo. Hii inasaidia sana kuweka mfumo sahihi wa wewe kwenda kujisaidia kama kawaida. Kwa hiyo inaongeza na inachangia utendaji kazi mzuri wa mfumo wa haja ndogo. Pia ni tiba nzuri inayoongeza afya ya moyo, hivyo moyo hautakuwa na matatizo yale pressure na mafuta ambayo yatakuwa yanagandia kwenye moyo. Kwa hiyo hayo hayatakuwepo pindi kama utakuwa unazitumia hizi mara kwa mara. Hii itakusaidia sana kuepusha tatizo hili, lakini pia inaboresha umeng'enyaji wa chakula kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kama unakuwa unakula chakula basi unaona kinakaa sana tumboni, basi tumia hizi hapa mbegu za tikiti maji, zitakusaidia sana na utaweza kuwa na afya iliyo njema. Pia inatakatisha ngozi. Kwa hiyo kama unatumia vizuri mbegu hizi kwa kuzila ndani ya tikiti, basi ni dhahiri ya kwamba utakuwa na ngozi nzuri, lakini pia inaongeza na kuboresha muonekano wa nywele zako, zinakuwa ni nywele nzuri na zenye kuvutia. Lakini pia kama ziko zina matatizo ya kukua kua, basi afya itaongezeka maradufu na utaweza kujikuta katika sehemu nzuri sana. Hivyo unashauriwa utumie tikiti pamoja na mbegu zake. Lakini pia kuna baadhi wanasema hata maganda yake pia nayo ni tiba nzuri, lakini pia haya tukushauri utumie sana. Kama utaweza kupendelea kutumia, basi tumia kwa kiwango kidogo ukila mchanganyiko huu. Hii itakusaidia sana, hasa kwa wale ambao wana matatizo katika masuala ya nguvu za kiume.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?